Ninyi wataalamu ambao kwa namna moja mnasaidia kule katika utekelezaji wa mradi huu, na nyinyi nanyi pia ni sehemu ya factors zinazopelekea kucheleweshwa kwa utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo ningewaomba sana, tunapopata mafunzo haya, na kwa kuwa mimi nimepata fursa ya kuongea kama mkurugenzi ninayesimamia sasa hii miradi, tunapotoka hapa tukabadilishe namna tunavyoihudumia hii miradi yetu katika maeneo yetu. Miradi mingi tunayoitekeleza hususan ile miradi ya maji imekwama sana, na ni kwa sababu tu za uwezo wetu wa ndani, lakini pia ni kwa sababu ya kukosa kwa uwajibikaji na commitment ya wataalamu katika maeneo husika.
Hii miundombinu ambayo tunatengeneza ya maji, hasa visima, mabwawa na zile teknolojia mbalimbali za kilimo ambazo zinaongezea uzalishaji, wajue kwamba ni sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo wazingatie, watunze na watumie hizo teknolojia ambazo tunawapatia, hasa za kuongeza usalama wa chakula katika maeneo yao.
Ni muhimu sana kufundisha elimu hii au taaluma hii kwa hawa wataalamu wetu, kwa sababu miradi mingi inayofanywa katika nchi yote ina component au inazalisha gesi joto, na hizi gesi joto zingine zina athari kubwa katika hewa, zingine zina athari ndogo. Sasa kwa upande wa mradi huu umejikita hasa kwenye uzalishaji wa gesi zinazotokana na kilimo, misitu, pamoja na matumizi mengine ya ardhi ambayo zinachangia gesi joto takriban asilimia 25. Kwa hiyo ni muhimu zaidi miradi yote ya nchi, hasa miradi kama ya kilimo na misitu na matumizi mengine kufanyiwa tathmini ya mchango wake katika kupunguza au kuongeza gesi joto angani.
Mafunzo haya yanatujengea uwezo katika swala zima la utekelezaji wa ule mradi. Tunaangalia swala kubwa namna gani tunaweza tukafanya kazi zetu kwa ajili ya kupunguza gesi joto ambalo lina athari kubwa katika uendelezaji wa kilimo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.